Hadithi inayofuatia hapo mbele, hadithi nambari 34 ambayo iko katika ukurasa nambari 23. Hii ni hadithi refu kabisa katika mlango huu. An Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala, amesema lamma a'ta, pindi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa a'ta akigawa, a'ta pindi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akigawa ma a'ta alivyovigawa min tilka al-ataya, katika ile mali hii, bila shaka itakuwa ni mali ya ngawira, mali ambayo inapatikaniwa baada ya vita. Ma a'ta, vile alivyovigawa, min tilka al-ataya, katika ile mali iliyopatikaniwa katika vita, aligawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi Quraish, akawapa Makuraish, wa qabail al-arab, na makabila ya Kiarabu. Walam yakun fil ansari minha shay'un, lakini ansari manhum ni watu wa Madina waliowapokea muhajirin, hawa hawakupata chochote. Walam yakun fi ansari minha shay'un, ansari hawakupata chochote. Kwa Bwana Mtume ile mali ya ngawira ile ambayo inapatikaniwa baada ya vita, akawa anawapa makabila ya Kiarabu, anawapa Makureishi, Mansari hakuwagawia. Hii kwamba lamma ata, pindi Bwana Mtume alipokuwa akigawa ile mali ya ngawira, ma ata alivyovigawa, min tilka al-ataya, katika ile mali ya ngawira aliwapa nani? Fi Quraish, Makureishi, wa qabail al-arab, na makabila mengine mbalimbali ya Kiarabu. Walam yakun fil ansari minha shay'un, lakini ansari watu wa Madina hawakupata kitu, hakuwapa. Kwa hiyo wajada bimana walihuzunika, wajada waliingia husni. Hadha alhayy min alansar, alhayy kwa maana ni pote la kama kabila tuseme, kabila hili la kiansar lilihuzunika fi anfusihim, katika nyoyo zao. Wajada bimaana walihuzunika, hadha alhayy, kabila hili min alansari la watu wa Madina, fi anfusihim, ndani ya nyoyo zao, bimaana kwamba wanaona wenzi wao wanagaiwa mabuzi, wengine si nini nguo, wengine si nini, wao wanasindikiza kwa macho tu. Kwa hiyo wakapata husni katika nafsi zao watu wa Madina, sisi ndio hatukupata kitu bana. Hatta kathurat fihimul qala, mpaka yakawa maneno mengi ndani yao. Kathurat fihim alqala, yani alqala yani ile kila wa kila, maneno yakawa ni mengi sana, kila mtu anasema lake. Almuhimu ni kwamba unajua panapo kitu alafu wanapewa watu fulani, wengine hawapewi, wanahuzunika, alafu baadaye wanapauka. Bwana ndio sisi hatukupewa bwana, wale wanaopewa. Hata humu msikitini tuseme tujalie, imekuja nyama iliyochinjwa huko haram katika ibada ya hija. Sasa wanaambia watu jamani, kuna sadaka kidogo, siondoke. Lakini wakapewa mstari wa kwanza, wakapewa mstari wa pili, wakapewa mstari wa tatu, naambiwa mpira umekwisha bwana, hakuna mengine kule, hakuna, imekwisha. Sasa nyinyi ambao mstari wa nne na watano na wa sita lazima itaingia huzuni. Wale wamepea na wenyewe tu. Mimi najua yule imamu yule namfahamu, yule si mrangi yule, wale warangi wenzio ndio kawa hapa. Alimuhimu ikawa maneno yanakuwa mengi. Sasa na kwa Mtume swalla salam yalikuwa na maneno mengi, hatta kathurat fihim alqalat, maneno yakawa mengi sana. Hatta qala qailuhum, mpaka ikafikia akasema msemaji wao, yani mmoja katika wao, hatta qala qailuhum, mpaka mmoja katika msemaji wao akasema katika wa Ansar, laqiya, amekutana Rasul sallam qaumahu, na watu wake. Laqiya Rasulullah sallam, yani Mtume sallam amekutana qaumahu, na watu wake. Unajua tena si tulijua tu, si tu mnapokea. Sasa wale Makureshi nilijua tu wale Makureshi kawapa, sikatoka nao kule Maka. Sisi hapa tena inakuwa alimuhimu, ikawa mtazamo kama huo, yani vijineno vijineno vile wanasema vijembe. Kakutana na watu wake bwana. Kwa maneno ya sasa, bwana Waarabu wa Pemba wajuana kwa vilemba bwana. Unaona? Yani ikawa maneno Madogo madogo haya. Hii inaashiria ndugu zangu Waislamu, vitu hivi vina fitna. Hivi vitu msikitini humu au katika mkusanyiko wa Waislamu, pilau, si mbuzi, si nini nini nini, basi mara nyingi vinaleta maneno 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 maneno, futari, si zaka na nini, alimuhimu. Kwa hiyo wakasema laki ya Rasul sallam qaumahu, bwana Mtume sallam amekutana na watu wake. Walipokuwa wakisema maneno haya, fadakhala alayhi Sa'd bin Ubada. Mara ghafla akawa ameingia, amekuja sahaba huyu anaitwa Sa'd bin Ubada. Akawa pop ameingia. Kuingia pale watu wanazungumza maneno ya, akawa amefika. Faqal, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna hadha alhayy, hakika kabila hili au pote hili. Pote hili lipi? Ni wale Ansar, alhayy kama kabila tuseme au pote. Hakika pote hili, kabila hili la Ansar, qad wajadu bimana qad hazinu, wamehuzunika alaika, juu yako, fi anfusi, ndani ya nafsi zao, bimaana nyoni mwao wamehuzunika. Wajadu bimana hazinu, wamepata huzni, alaika, juu yako bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi anfusihim, yani wamehuzunika ndani ya nafsi zao hawa watu, lima sanata, kwa vile ulivyofanya, fi hadha alfai, katika hii fai. Sasa hapa imekuja neno alfai. Alfai ni tofauti na ghanima. Ghanima kwa maana ya ngawira, na alfai vile vile kwa Kiswahili tunasema ni ngawira, lakini iko tofauti. Tofauti yake, alghanima, ngawira, ni ile ambayo pamepigwana vita, watu wameingia katika uwanja wa mapambano, wakapigana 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 pigana, makafiri sasa wakashindwa, wakastoroe, kwa hivyo wakaacha mali zao. Mali zile sasa zinahodhiwa na Waislamu, sasa pale inaitwa ngawira. Alfaiu ni ile mali ambayo kabla ya vita kupiganwa, wale maadui makafiri wakaona hapa leo si mchezo, mbio waka escape, wakaacha mali zao kabla vita kupigana. Kwa hivyo ina maana imepatikaniwa mali pasipo na kutoka jasho vita, kabla ya vita. Hii inaitwa alfaiu. Kwa hivyo anasema wamehuzunika sana juu yako, lima sanata, kwa vile ulivogawa, ulivyofanya, fi hadha alfai'i, katika hii ngawira, alladhi asabta, ambayo umeipata katika vita hivi. Kasamta fi qaumik, umewagaia watu wako. Kasamta qaumik, umewagaia watu wako. Wa ataita, na umewapa au umewagaia, ay atayan idhaman, bimaana sehemu kubwa ya mali. Ataya yani mali, idhaman mali kubwa au mali nyingi, fi qabaili al-arab, katika kabila ya Waarabu. Wa ataita ataya, na umetoa mali nyingi, ataya kwa maana umetoa ataya mali, idhaman, idhaman tukana adhim, umetoa mali nyingi ukawapa nani? Qabail al-arab. Walam yakun fi hadha al-hayy min al-ansar shay'un, lakini hawa maansar pote hili hukuwapa chochote chochote. Shay'un lam yakun fi hadha alhayy, hakukuwa na chochote walichopewa ulichowapa min al-ansar, katika ansari watu wa Madina, shay'un, chochote. Kwa hivyo huyu Sa'd bin Ubada akawa amemweka wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala, kumbe yani vile nilivyogawa, kumbe watu wanasema hivi, wanalalamika hivi, wanalalamika hivi, nimewapa Makureshi, nimewapa makabila ya Kiarabu, hawa Ansari sikuwapa, kumbe wamehuzunika na wanasema maneno hayo. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Sa'd bin Ubada, fa aina anta, yani wewe uko upande gani, min dhalika, katika hilo, ya Sa'd, upande gani? Umesikia maneno hayo, sasa umekuja kuniletea mimi, umesikia. Kwa hiyo fa aina anta, au kwa lugha nyingine una rai gani katika hili, min dhalika, katika hili, katika hili, ewe Sa'd. Fa aina anta, uko upande gani, yani ma ra'yuka min dhalika, katika hilo, ya Saad. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa vile vile akipokea ushauri, hakuwa ni mtu mwenye kujimwamba faya, kwa sababu mimi ndo mtume basi kila kitu nitafanya. Kwa hiyo alikuwa akichukua ushauri, unaonaje katika kadhia hii? Fa aina anta Min dhalika ya Saad. Qal, akasema ya Rasulullah, ma ana ila mru'un min qaumi, mimi si chochote isipokuwa ni mru'un, ni mtu katika kaumi yangu au katika jamaa zangu. Wama ana, mimi ni nani? Wama ana, mimi ni nani? Bimaana kwamba Saad bin Ubada alikuwa yeye tayari ni kwa maana katika watu wa Ansar. Kwa hivyo sasa mimi bwana si lolote si chochote, ni katika watu wangu, bimaana siwezi nikasema lolote. Wama ana, mimi ni nani ya Rasulullah, sina uwezo wa kutoa kusema lolote. Qal, akasema bwana Mtume za salam kumwambia Saad bin Ubada, fajma' li qaumaka, nikusanyie watu wako, yani hao Ansari hao wenye kutoa maneno maneno. Fajma' li qaumaka, nikusanyie watu wako, fi hadhihi alhadira, katika hadhira bimaana eneo labda open space au eneo chumba maalum cha mkutano inaitwa hadhira. Nikusanyie watu wako katika uwanja huu au uwanda huu au katika sehemu hii. Qala, akasema fakharaja Saadu, Saadu akatoka, fajamaa an-nasa, akawakusanya watu, fi tilka alhadhira, katika hadhira ile, jamaatul hadhirin, yani katika ile sehemu ile labda open space akawakusanya. Qal, akasema rawi, fajaa rijalun, wakaja watu min almuhajirina, miongoni mwa wale waliohama Makka kuja Madina. Fatarakahum Saad bin Ubada akamwambia piteni piteni piteni, fadakhalu, wakaingia. Wajaa akharun, wakaja muhajirina wengine, kundi lingine, lakini faraddahum, akawazuia akamwambia nyie rudini. Kwa hiyo alikuwa katika ile kuwakusanya watu anatazama nani ambaye mwenye maslahi ya kuingia katika hadhara ile. Wamekuja muhajirina baadhi ya kundi, akawaambia haya piteni. Fadakhalu. Wajaa akharun, wakaja muhajirina wengine, lakini akawakatalia. Faraddahum, akawarudisha akamwambia nyinyi hamna ruhusa kuingia katika hadhara hii. Falamma jtamau, basi walipokusanyika watu wote ambao Saadi bin Ubada aliwakusanya, atahu Saadu, bwana Saadu alimwendea bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atahu Saad, yani Saadu ata bin nabii, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema kumwambia Mtume, qad ijtamaa laka hadha alhayy min alansar, bila shaka wamekusanyika hili kabila au kundi au pote la Ansar wamekusanyika kwa ajili yako tayari. Qad ijtamaa laka, wamekusanyika kwa ajili yako, hadha alhayy, kabila hili pote hili, min alansar tayari. Naam, washakusanyika, tayari washakusanyika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qala faatahum, akawajia wale kundi la Ansar ambao ndio walikuwa wakilalamika kwa nini hawakupewa chochote. Faatahum, akawajia Rasulullah sallam, fahamidallah, akamhimidi Allah, kwa maana akaanza kusema maneno ya kumhimidi Allah, wa athna alayhi, na kumsifu Allah, billadhi huwa lahu ahlu, kwa yale ambayo yalikuwa yanamstahikia, billadhi huwa lahu ahlu, kwa yale ambayo yanamstahikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama vile kusema khutbatul haja, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, au kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Almuhim, wa athna alayhi, akamsifia Allah kwa yale ambayo yanamstahikia, billadhi huwa lahu ahlu, kwa yale yanamstahikia. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashara al-ansar, enyi kongamano la Ansar, ma qalatun, maneno yaliyosemwa, balaghatni, yamenifikia, ankum, kutoka kwenu. Ma qalatun, maneno yaliyosemwa, balaghatni, yamenifikia, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekewa na nani? Na Saad bin Ubada. Alimpelekea bwana Mtume, ya Rasulullah, unasikia maneno ya hawa Ansari wanasema hivi, wanasema hivi, wamekosa hivi na hivi, hivi, wapo watu wako tu ele. Kwa Mtume sallam ndivyo akaelewa, ala, kumbe. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Protokoli inavyokwenda katika sehemu yoyote ya uongozi. Kiongozi hawezi akawa kiongozi anajua kila kitu, bali kuna watu wanampelekea zile information. Bana, huyu 1 2 3, huyu uchawa wake umezidi, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Basi siku ya pili unasikia mtu keka umechanika. Sasa hivi ndivyo ambavyo akasema, nimesikia, yamenifikia, maqalatu, yaliyosemwa, balaghatni, yamenifikia mimi, ankum, kutoka kwenu. Anasema wajidatun, vile vile kwa maana zile huzuni, wajadtumuha, mlizozipata, mlizohuzunika, fi anfusikum, zimenifikia mimi. Wajidatun, wajidatun kwa maana ya huzni, wajadtumuha, mlizohuzunika kwayo, fi anfusikum, vile vile zimenifikia. Akamwambia alam atikum dhalalan, kwa Kiswahili tunasema je, nyinyi si mlikuwa katika upotefu? Fahadakumullah, Allah akakuongoeni. Kwa hiyo alam atikum dhalala, bimaana si mlikuwa katika upotevu, katika dhalala nyie ansari nyie, si mlikuwa katika upotevu? Alam atikum dhalala fahadakumullah, Allah akakuongoeni. Waalatan, na si mlikuwa mafakiri nyie, faaghnakumullah, Allah akakutajirisheni. Wa a'daan, na si mlikuwa nyinyi maadui baina nyinyi kwa nyinyi, faallafa Allahu baina qulubikum, Allah akaziunganisha nyoyo zenu. Hapa nakusudia kwa maana walikuwa Aus na Khazraj, vita mtindo mmoja, miaka nenda miaka rudi, wanauana tu, kama mfano vile zamani kina Rwanda Watusi na Wahutu, vita tu mtindo mmoja. Kwa hiyo alipokwenda bwana Mtume kuhamia Madina, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alafa baina qulubihim, akaziunganisha nyoyo zao, wakawa ikhwana, ndugu. Sasa ikawa tena mambo ya vita vita yale hakuna. Sasa anawaambia jamani, nyinyi mlikuwa aadaan, ni maadui nyinyi, faallafa Allahu baina qulubihim, Allah akaziunganisha nyoyo zenu. Qalu, wakasema bal, kwa maana wa fi riwayati bala, yani kwa nini ya Rasulullah? Ni kweli Allahu wa rasuluhu amannu afdalu, Allah na mtume wake. Neno amannu kwa maana ndio wanastahiki shukuriwa na ndio wanastahiki kurudishiwa fadhila, kwa sababu wametufadhili. Amannu wa afdal bimaana Allah na mtume wake ndio wanastahiki kushukuriwa na kurudishiwa fadhila. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale Ansar, ala tujibunani ya ma'shara al-ansar, mbona hamnijibu? Ala tujibunani, mbona hamnijibu nyinyi, ya ma'shara al-ansar, enyi kundi la Ansar. Qalu, wakasema wa bimadha nujibuka ya Rasulullah, tutakujibu nini ya Rasulullah? Wa bimadha nujibuka, kwa maana tutakujibu nini ya Rasulullah? Hatuna jibu. Wa bimadha nujibuka, tutakujibu nini ya Rasulullah? Walillahi walirasulihi almannu walfadli, kwa hakika Allah na mtume wake wao ndio wanastahiki kushukuriwa na vile vile kurudishiwa fadhila zile ambazo walizotufadhili. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma wallahi, ama wallahi law shi'tum laqultum, akamwambia kwamba law shi'tum, lau mkipenda, laqultum, mtasema hivi. Yani hapa kama anafundisha majibu, kama anaambia mngesema hivi, law shi'tum, lau mngependa, laqultum, kwamba mngesema hivi au mtasema hivi, na mkisema basi fala sadaktum, kwa maana mtasema kweli, hamtosema uongo. Fala sadaktum, mkisema bila shaka nyinyi mtasema kweli, na wasudiktum, na mtasadikiwa. Kwa hiyo hapa kama anawapa vile vile kitu kama aina fulani ya maneno ambayo mtausema, lakini haya maneno yatakuwa ni ya kweli na hakutokuwa na lawama juu yenu. Hata mkisema itakuwa ni ya kweli na itakuwa hakuna lawama. Kwa hiyo akawaambia lau shi'tum laqultum, lau kama mngelipenda basi mtasema, au mkisema basi fala sadaqtum, bila shaka nyinyi mtasema kweli, na mkisema kweli wasudiktum, mtasadikiwa nyinyi. Mngelisema hivi, anafundisha maneno ya kusema, labda mngelisema hivi, ataitana, bimaana umetujia, ulipohama Maka ukaja Madina, ataitana, umetujia mukadhaban, hali ya kwamba wewe unapingwa, unakadhibishwa, Uko Maka huko wamekukadhibisha watu, ukahama Maka ukaja Madina. Ataitana, umetujia hapa Madina mukadhaban, hali ya kwamba unapingwa, na fasaddaqnaka, sisi tukakusadikisha, bimaana tukakukubali katika yale ambayo ulikuwa ukiyasema. Sasa statement hii kama kwamba anawafahamisha kwamba nyinyi si mseme tu kwamba wewe umetoka Maka umekuja hapa, muko Maka kwenyewe watu walikuwa wakikupinga, sisi tukakukuamini hivi na hivi na hivi, mngesema tu, msema source. Ndio maana kwamba lau shi'tum laqultum, lau mngelipenda mngependa basi mngesema, mkasema na maneno yenu, la sadaktum, bila shaka ni kwamba mtasema ukweli, na wasudiktum, na mtasadikiwa. Mngesema tu ataitana, umetujia we Rasulullah mukadhiban, hali ya kwamba ulikuwa unapingwa huko Maka, fasaddaqnaka, sisi tukakusadikisha, na umetujia makhdhulan, hali ya kwamba umeonewa huko uliko Maka, umeonewa sana, fanasarnaka, sisi watu wa Madina tukakunusuru, kusaidia. Mngesema tu hivyo. Na vile vile wataridan, umetujia hali ya kwamba taridan, umefukuzwa, faawainaka, sisi tukakupokea, faawainaka, tukakupa welcome. Wataridan, na umekuja hapa Madina hali ya kwamba tarad, yani tarad, yani umefukuzwa Maka, faawainaka, sisi tukakuhifadhi. Waailan, na ulikuja hapa Madina hali ya kwamba ni fakiri, faasainaka, sisi tukakuliwaza. Kuja Madina faqiran, ailan, ailan, fakiri, huna chochote, faasainaka, basi tukakuliwaza. Bimaana haya ni maneno hata kama wangelisema hao mansar ni ukweli ndani yake. Kwa ndio maana akamwambia kwamba lau shi'tum laqultum, hata kama mngelisema, mngelitaka mngesema, fala sadaqtum, mngekuwa mnasema ukweli, wasudiktum, na mngesadikishwa. Ni kweli kwamba bwana mtume ametoka Maka kuja Madina na watu wa Madina wamempokea, kwa hivyo hakuna tatizo lolote. Akasema awajadtum fi anfusikum, je, huzuniko katika nafsi zenu, ya ma'shara al-ansar. Awajadtum bimaana huzuniko au yale manunguniko, masikitiko, fi anfusikum, katika nafsi zenu, ya ma'shara al-ansar, enyi kundi la ansar, fi lu'atin min ad-dunya, katika mambo madogo haya ya dunia, shay'un haqirun, mambo yaliokuwa hayana faida yoyote, mambo yaliokuwa machache, ndio mnahuzunika nyie. Neno lu'at linaambiwa ni shay'un haqir, yani kitu kilichokuwa kidogo, hata thamani yake hakilinganishwi na kitu chingine. Mathalan, ikawa kama nilivyotoa mfano wa mwanzo hapa, watu wanatoa matusi, wanaotukana viongozi wa msikiti, lu'at kwa kilo moja ya nyama, yani kilo moja ya nyama inakutoeni roho nyie. Ndio hii sasa hivyo, kuwapa wale watu hawa mbuzi watano, huyu mbuzi 10, basi ndio mnahuzunika kwa jambo hilo. Luati minad dunia, yani katika vitu vidogo vidogo vichache vilivyokuwa havina thamani katika dunia, ndio awajadtum, ndio mnahuzunika kwa hilo. Akasema taallaftu biha qauman liyuslimu, mimi nimezikusanya nyoyo za watu au nikaziunganisha nyoyo za watu, liyuslimu, ili wapate kusilimu. Na wawakaltum ila islamikum, na nimewachieni Uislamu wenu, kwa maana ya kwamba mkawa katika Uislamu wala sikukulazimisheni. Afala tardhauna, je, hamridhi ya ma'shara al-ansar, enyi kundi la mansar, an yadhhaba an-nasu, watu waondoke, bishatin, na kondoo na mbuzi, walbairi, na ngamia. Afala tardhauna, je, hamridhi ya ma'shara al-ansar an yadhhaba an-nasu bishati walbairi, hivyo nyinyi hamridhii watu wamepewa mbuzi, wengine wamepewa ngamia, lakini nyinyi watarjiuna birasulillahi, ni kwamba mnarudi Madina na mtume wa Allah, fi rihalikum, yani mnarudi katika majumba yenu, rihalikum yani majumba yenu. Watarjiuna birasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kwamba nyinyi mnarudi Madina, mnarudi katika majumba yenu Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bwana Mtume akawa sasa ameweka kigezo. Kuna watu amewapa mbuzi, kondoo katika ile ngawira, ngamia, hao wanaza makundi kwa makundi, mtu anachunga mbuzi wake. Lakini ikawa Wansar wao wamerudi na mtume majumbani mwao, hao hawana chochote na mtume wao. Wale wengine wamebeba sio miguo na nini, lakini wao wamerudi na mtume. Sasa nyie mnaonaje? Hamridhii hili? Hamuoni hapa difference ya ubora na utukufu, kuonesha kwamba kushikamana na mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, hili ni jambo ambalo mtu natakikana aridhie kuliko kuwa na vitu, kuwa ni material. Mtu katika ulimwengu ana kila kitu, ana mali nyingi, lakini hana sunna yoyote, hana ufahamu wa salafu saleh, hana chochote, yeye yumo tu. Sasa ni afadhali mtu awe na mtume, ana uongozi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, siku zote anaishi kama alivyoishi mtume sallallahu alaihi wasallam, anavaa kama alivyovaa mtume sallallahu alaihi wasallam, anakula kama alivyokula mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili ni jambo ambalo la kuridhia mtu kuliko kuridhia mtu akawa anatamatta, yani anaenjoy katika dunia, lakini yuko mbali na uongozi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo nyinyi maansar hamridhii kwamba mimi niko pamoja na nyinyi tunarudi Madina, halafu wale kule wana migombe yao na mibuzi na nini na nini, hamuoni hapa kuna tofauti? Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia Ansar, fa walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad amekusudia yeye, biyadihi iko mkononi mwake, yani anaapa kwa Allah. Fa walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad, yani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, biyadihi iko mkononi mwake, ni kiapo. Akasema laula alhijra, lau si kama hijra, yani hii watu kuhama Maka kaja Madina, la kuntu, ningelikuwa imra'an min al-ansar, ni mtu miongoni mwa wa ansar. Laula alhijra, lau si kama hijra, la kuntu imra'an, ningelikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye min al-ansar, au ni mmoja katika wale ansar, lakini hijra ikawa imetufanya hivyo. Fa walladhi nafsi Muhammad biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mkononi mwake, laula alhijratu, lau si kama hijra, la kuntu mra'an min almuslimin min alansar, ningelikuwa mmoja wa hawa ansar, kwa maana watu wa Madina. Akaendelea kusema walau salaka nnasu shi'ba, na lau watu salaka, yani wangelipita shi'ba katika njia, kwa kuna njia nyingi, kwa hiyo watu wakapita katika njia moja. Walau salaka nnasu, lau kama watu wangelipita shi'ba, shi'ba bimaana at-tariq, wangelipita katika njia. Wasalakat al-ansar, na ansar wakapita wao shi'ba katika njia nyingine. Wasalakat al-ansar, na watu wa Madina wakapita katika njia nyingine. Kwa hiyo kuna watu wanapita njia hii na ansari wao wanapita njia hii. Wasalakatil ansar, na maansari wakapita shi'ba, njia nyingine. Kwa hiyo watu wanapita njia hii na ansari wanapita njia hii. Wasalakatil ansar shi'ba. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la salaktu shi'ba al ansar, mimi yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la salaktu, ningelipita njia ile waliopita ansar. La salaktu shi'ba al-ansar bimaana la salaktu at-tariq, ningelipita njia ambayo al-ansar wamepita ansar. Kwa hiyo Mtume anaeleza jinsi ya fadlu al-ansar, bora wao, kiasi ambacho watu wanapita njia hii na ansar wanapita njia hii, basi Mtume angechagua ile njia wanaopita ansar. Akasema Allahumma arhamil ansar, ewe Allah warehemu al-ansar wa abna al-ansar, na vile vile warehemu watoto wal ansar, yani watu wa Madina, wa abnaa abnai al ansar, watoto wa watoto al ansar wa ansar. Kwa Mtume sallam amewaombea dua watu wa Madina, watu wa Ansar, akaambia Allah warehemu hawa watu hawa. Na kwa lugha nyingine ni wa abna ansar, na vizazi vya hawa ansar, na vile vile vizazi vya vizazi Abna al-abna, vizazi vya vizazi vya Ansar, watoto yani watu wa Ansar, watoto, wajukuu, vitukuu na kuendelea. Lakini hapa baadhi ya wanazuoni wakasema pamoja na kwamba dua hii iko hivi, lakini haimaanishi ya kwamba kila atakayezaliwa Madina ila yaumi qiyama. Ni wale ambao watakokuwa wameshikamana na mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa bila shaka watakuwa wameingia katika dua hii. Haimaanishi ya kwamba mazali mtu kazaliwa Madina Munawwara basi naye anaingia katika, lazima awe ni mutamassik, ashikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ardhi, al-ardh la tuqaddis ahad, ardhi haimtakasi mtu, lakini matendo yake ndio yanamtakasa mtu. Kwa hiyo kuweko Madina haimaanishi kwamba itakuwa dua hii kila mtu aipata kama walivyosherehesha wanazuoni, bali yule ambaye atakuwa ameshikamana na mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika riwaya nyingine imekuja Allahumma ighfir lil ansar, ewe Allah waghufirie ansar wa abna'il ansar wa abna'il abna'il ansar. Katika riwaya nyingine badala Allahumma arham. Naam, akasema rawi na ni Said al-Khudri, fabaka alqaumu, basi watu wakalia. Akusudia watu gani hapa? Ni hawa Ansar ambao ndio Mtume alikuwa akiwaongelesha, kwa sababu anasema ya ma'ashara al-ansar. Kwa hiyo alipomaliza bwana Mtume hii dua hii, Allahumma arhamul ansar wa abna al-ansar wa abna abna al-ansar, fabaka al-qaum, watu wakalia, hatta ikhdhalu lihahahum, mpaka ndevu zao ikhdhalu zikaloana zikatota kwa chozi, jinsi yanavyotiririka ndevu zikapata athari ya kuloana na kutota kutokana na machozi wanaolia watu. Fabaka alqaumu, watu wakalia, kwa maana ansari hawa, baada ya kumsikiliza Mtume maneno yake, hatta qadhalu, mpaka zikatota lihahum, ndevu zao zikalewana, wanasema zimelewana chapa chapa, kutokana na wingi wao wa kulia na machozi yalikuwa ni mengi. Mahalu shahid ni hapa, hatta khdalu lihahu, mpaka zikaloana zikatota ndevu zao. Darasa letu tulikuwa tunazungumzia ndevu za maswahaba. Kama utarudi nyuma, kichwa cha habari ukurasa nambari 22, faslul khamis liha sahaba, ndevu za masahaba. Kwa hapa ndio tunapata ushahidi kumbe masahaba walikuwa na ndevu. Masahaba walikuwa na ndevu mpaka ndevu zao zikaloana. Kwa ushuhuda huu unatupa faida kwamba Mtume SAW salam katika chapter ya kwanza tumeona riwaya nyingi Mtume mwenyewe alikuwa na ndevu. Hapa vile vile katika chapter hii tunaona kwamba masahaba walikuwa na ndevu. Kwa hiyo Muislamu mahma kana, kwa vyovyote atakavyokuwa, akisema kwamba yeye ni Muislamu amfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume alikuwa na ndevu. Akisema yeye mimi nafuata masahaba, basi masahaba alikuwa na ndevu. Kwa hiyo ujiulize wewe Muislamu gani una ndevu? Ikiwa mtume wako alikuwa na ndevu, masahaba walioishi na mtume na kumfuata walikuwa na ndevu, wewe huna ndevu, kulikoni? Waqalu, wakasema Ansar, radhina birasulillahi qisman wa haddan. Radhina birasulillah, yani tumeridhika na mgawanyo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Qisman wa haddan, qisman kwa maana ule mgao, wa haddan ni fungu. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ulikuwa pamoja nami katika juma iliyopita, katika riwaya hii aligawa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, a'ta rasul sallam ma a'ta min tilka al-ataya fi Quraish wa qabail al-arab wa lam yakun al-ansar minha shay. Makabila ya Kiarabu yote aliwapa mbuzi, ngamia, Makureishi, Ansari hakuwapa kitu. Ndio ikaanza minong'ono. Sasa baada yaliyotokea, hawa Ansar wakasema radhina bi rasulillahi qisman wa tumeridhika na mgao na mafungu alogawa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo jambo hili la kuridhika laonesha kwamba Ansar walikuwa katika hadhi ile status yao ilikuwa ni kubwa kabisa, wameridhika. Muislamu ikifika hatua hakuridhika na vipi Mtume alivyogawa chochote kile, basi atakuwa si katika hawa miongoni mwa hawa masahaba, yani si katika ile kudwa, yani kwa maana hawakupata kudwa. Mtume SAW salam Ameeleza mambo mengi sana katika masala ya muamalati ya kibiashara. Kama hukuridhika, basi utakuwa wewe uko tofauti kabisa na masahaba waliridhika. Masala mambo ya mirathi haya, watu mpaka leo hawajaridhika. Naam, amekufa baba mtu kaacha mali, lakini ukija katika Surati Nisaa kuna aya ambazo zinaziuliza namna gani ya kuzigawa mali zile. Watu hawakuridhika na jambo lile, wanaanza kuambizana, hiyo bwana, hapa sisi sote ni kitu hichi kimoja. Kwa hiyo hapa tunachofanya tuzidishe umoja wetu na udugu wetu, tusije tukafarakana. Hii nyumba isije kauzwa, tubakie humu, wengine watakuja wataachwa, watakuja humu wajukuu wengine lelelele. Mtu hana kazi atakuja humu, tusije tukaiuze nyumba. Na kweli nyumba inakaa miaka na miaka haigaiwi mirathi, kisa wanajenga udugu usio kaparanyika. Na kikubwa zaidi chengine ni mali. Watu wanasema tukigawanya urithi mali hii itapotea, huyu achukue chake, huyu achukue chake, nani achukue chake, nani sulusi, nani thumni, nani robo, nani nisfu, mali hii itapotea. Kwa hivyo tuichunge na kuiendeleza hivi hivi. Kila mmoja atajitahidi katika hali yake, hawagawi. Ina maana hawakuridhika na urithi. Ukiona mtu anapiga hatua ujue hakuridhika na namna gani Allah na mtume wake walivyogawa katika masala ya urithi. Kwa masahaba hawa Ansar wakasema radhina bi rasulillahi qisman wa hadha, tumeridhika na mafungu na mgao ambao bwana mtume alifanya. Thumma nsarafa Rasul sallam, bwana mtume kisha akaondoka. Watafarraqu, na hao watu wakatawanyika, kila mtu akachukua njia yake. Thumma nsarafa Rasulullah, kisha bwana mtume insarafa bimaana dhahaba, akaondoka akachukua njia yake, na watafarraqu, wakatawanyika masahaba wale Ansar. Hadithi hii akhrajahu Imam Ahmad wal Baihaqi, na vile vile Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullah amesema ni hadithi hasan katika kitabu hichi Al-Jami' as-Sahih mimma laysa fi sahihaini. Kwa hiyo ni hadithi ambayo haina tatizo lolote la usahihi wake. Naam, tumemaliza hii chapter, tunazungumzia habari ya ndevu za masahaba. Tumemaliza. Tunaendelea mbele ukarasa nambari 25.